Kazi ya leo tumekuja hapa Baltimore kutoa hiyo drywall yote hiyo, kama mnavyoona drywall ni water damage yani. Kwa hiyo leo tuko hapa Baltimore, ngoja kuchukulieni video pili muone jinsi ambavyo mnavyo cut hii drywall ni damage water. Ikayo huku kote, huku ndo jikoni huku. Unaona huku ndo jikoni. Kwa hiyo tunafunika hizi wrap kama jacket zote. See? Alafu baadaye mtakuja kuona vipi inavyo look, alafu baadaye ndo tunafunika, tunapiga compounds kama kule mwanzo, alafu itakuja kuliko difference kabisa kama kuja tengenezwa. That's how you roll in town. Thank you. Hii ni kitchen. Kaja huku naona maji yametorokea huku, yame come all the way here, all the way here.
Na nguo ambazo nimevalia hizi ni nguo ambazo zina save ile protection for, kwa sababu zina kama upupupupu fulani hivi. Kwa hiyo ni kitu ambacho tuna protection kwanza is our number one priority. Kama mnavyoona hapo sasa hivi naona hizo wrap zenyewe ambazo installation tunastahili kwa sababu ya kusave ile maji yasidondoke kwenye drywall ambazo zinaleta damage za ukungu, ndio maana mkaona tumepasua pasua. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinachukua kina save kwa miaka fulani na zinanyonya. Kwa hiyo hazileti ile ukungu kwenye drywall kama kule nyumbani nasema Jimson. Hapo mnaponiona tunateremka sasa hivi tunaendelea kufunga na mtaona sehemu nyingine ambapo tumemaliza, lakini ni kuweka tape tu hapo kama unavyoona tunaweka tape, tunafunga uzuri tu ya wrap ili ya kuprotection ile maji. Maji ni hatari sana kwenye nyumba yanapochururika au kuleak kwenye nyumba. Hiyo ni problem kubwa sana. Angalieni hapo jinsi ambavyo tumeshazi wrap, ziko vizuri. Ziko vizuri sana kama ninavyokuambieni kwamba hizi ni installation tunazoweka hapa ambayo ni tatizo la maji. Unajua maji inaweza kusema water is silence killer kwenye nyumba. Kwa hiyo sisi tumeweka installation kama unavyoziona hizo, tumezikava kwa sababu ya hayo mabomba yanavuja kwa sababu ya mvuke. Mvuke ule joto AC ikipiga mvuke unapiga maji yanadondoka kwenye drywall hii ambayo tumekata imefanya damage. Kwa hiyo damage ya water ule mvuke umefanya. Kwa hiyo hii ndo tumeziba. Ngoja nishuke hapa ngazi nisogeze.
Alright, tumemaliza hii. Unaona ni flux hizo tumeziweka wrapping, tumewrapping kila kitu. So kama unavyoona pipe mwanzo zilikuwa ziko empty, maana yake hazijarapiwa. Kwa hiyo sasa hivi kidogo itakuwa afadhali, yale maji yata still yatakaa, kwa sababu nyuma kulikuwa kama wanaita upupu ule, au kama imewekwa kama vile yani maji yakae pale yasianguke kama kutokezea na ile unyevunyevu. Kwa hiyo tumeweka hizi zinanyonya ule unyevunyevu. Kwa hiyo we good. Tunaweka dry sasa hivi piece of unasema jimso tunazirudisha, good to go. Right?
Sasa hapa ukiangalia problem tumesha save, hatujaweka jinsi, hatujachukua video jinsi ya kuweka drywall. Tushapiga tope mkono wa kwanza, sasa hivi unakuja mkono wa pili. Tukisha kupiga mkono wa pili tuna send, tukisha kusendi problem solve. Hii ni kazi ambazo tunazifanya kila siku na ni kazi ambazo tunapata kazi ambazo zenye matatizo ya maji, kwa sababu maji ni silence killer kama kwenye house. Maji kama unavyojua sometime mvua zinabomoa nyumba, lakini watu hawajui tu kwamba maji ni silence killer. Kwa hiyo tumeshaziba. Huu ni mkono wa kwanza tumepiga rough rough tu, tumeweka rough rough, alafu tunakuja kupiga mkono wa pili. Baadaye tuna send, tuna paint na kwa kama mwanzo, ile problem solve. Hii ni Swahili Online TV Chatri Home Improvement, tunakuonyesha ni jinsi ambavyo tumefanya kazi. Huu ni mkono wa kwanza, kama unasema hii ni jikoni pamoja na hapa ni sitting room. Kwa hiyo ukiangalia Picha hii hapa hii ambayo tumeshamaliza, umeona, tumeshamaliza, tumesha solve problem, tumesha paint, angalia, tumesharudisha taa sasa imesha. Kwa hiyo ile AC ambayo inapiga kule ndio inayotoa unyevu unyevu na unaharibu drywall, kwa sababu hizi drywall ni kama paper tu. Unajua drywall kwa watu ambao wanakaa kama vile tunasema Tanzania na wanaita jimso. Kwa hiyo zikipata maji zinafanya ukungu. Hii tumesha save, tumefanya kila kitu, good finish, we good. Sasa hivi anaweza kutumia AC kwa sababu AC ilikuwa ina siku za joto inaleta ile umande umande na maji yanashughulika kwenye drywall. Kwa inaonekana kama haijaguswa. Asanteni sana kwa kutuangalia, na vile vile ukiangalia imemaliza vizuri tu. Sasa ukiangalia hii ni video ya mwanzo kabisa. Hii ni video ya mwanzo kabla tatizo. Unaona mabomba yale ambayo hayo mabomba hayajavishwa installation. Ninataka kuambia, ni kuwaonesha tu kwamba mwanzo ilikuwa kama tumetoboa, ilikuwa imefanya umande umande na hapa ndo tumeshapiga hizo nini installation ambazo hata sasa hivi maji yakipiga ule mvuke mvuke unakuwa una self kwa miaka fulani.
Ni wana diaspora ambao tunachakarika hapa Marekani. Kwa hiyo tunaomba share, subscribe and like video yetu. Asanteni sana na nashukuru.